Ukiambiwa Donat si mwingine ndo hichi kifaa hapa. Walikuja na wakarudi bila ya kurudishwa. Hebu tumia busara na akili kwenye kufafanua mambo. Ni ndani ya Mauzo Classic TV, niko naye mtu special katika masuala muhimu sana na nyeti katika maisha ya fani, lakini pia katika hali halisi ya igizo, mziki. Mbona anafanya poa? Kwa nini asiwe wewe? Kaka, karibu sana. Habari za mida?
Safi, asante sana.
Nakuheshimu sana mkuu wangu. Labda watu wanataka wajue kwa nini unaitwa Donat K.
Donat K ni majina yangu kabisa, wala sio kwamba ni ya kazi ya sanaa, hapana. Ni majina yangu kabisa, hata babangu anayajua hayo.
Kuna Donat alafu kuna K. K ni K tu au kuna mwendelezo?
K ni kifupi, ni neno Kyambala.
Okay.
Yeah.
Yeah. Sifa zako zipo nyingi sana kaka. Kwamba Donat K, Donat K, Donat K, Donat K. Hivi unadhani ni kwa nini jina lako limetembea sana?
Mi nadhani jina langu ni kwa vile ambavyo nilifanya kazi hapo awali, kwa sababu mi kwa asilimia kubwa nimeipushi sanaa ya hapa kambini.
Okay. Okay.
Yeah, asilimia kama 90 nimeipushi kwa sababu nilianza nayo mwanzo hadi kesho bado nitakuwa nayo.
Kwenye miaka 2008 Donat alikuwa ni mwigizaji. Kuna tofauti gani hadi sasa?
Mi kwa sasa hivi siigizi kabisa, niliacha kuigiza 2013.
Yep.
Yeah. Kwa hiyo nikawa tu nasimamia mambo ya production, kusimamia show au presenter fulani tu wa vitu fulani kuhusiana na mambo yetu ya sanaa basi.
Kwa nini uliamua kuachana na igizo?
Kwa sababu kwa kipindi kile kusema kweli kulikuwepo na uhaba sana wa watu kama mimi. So tulikuwa tunafanya kazi zenyewe unaagiza Dar es Salaam, kazi zenyewe tuagiza Kigoma. Kwa hiyo anayefanya kazi ya kuedit mfano unafanya naye kazi kwa simu. Sasa tulikuwa na uhaba sana wa watu kama mimi. Kwa hiyo nikastafu kwenye kazi za kuigiza, nikaingia moja kwa moja kwenye production.
Na waigizaji ni wengi sana ambao umeanza nao hadi kwa sasa wamesonga sana kimaendeleo hasa katika utendaji. Hali hii labda unadhani ni kipi hasa kinachopelekea hadi wengine majina yao bado yanatamba?
Ni juhudi zao na bidii zao tu zinawafanya majina yao yaendelee kutamba. Yaani hii sanaa ukiizamia ndani majina tu yatatamba tu. Lakini pia kusikiliza ushauri wa wale ambao wamewatangulia, kwa sababu kwa kawaida mara nyingi sisi ambao tumewatangulia hatuji kwenu kutafuta hela, tunakuja kwenu kuangalia hii sanaa tulioanza nayo kule chini tunafikisha wapi hadi tubaki na CV fulani, kama watu fulani wanatamba huko nje ya mikoa, kwenye ngazi ya nchi, walitoka wapi, ndio tunachokiangalia. Sio kwamba tunaenda kwake kutafuta hela, hapana, unasikia? Kwa hiyo bidii yake na kusikiliza wale waliowatangulia wanaweza wakampa kia au way fulani ya kuweza kufikia point.
Yeah. Na katika utendaji huo unadhani yupi ambaye ameweza kukuwezesha hadi umefikia stage kama hiyo?
Mi naweza kusema kuwa kuna watu ambao niliinspire, kwa mfano Bwana Salumu Ekiombo.
Okay.
Lakini kisema kuwezeshwa, tangu nianze kazi zangu sijawahi kuwa na mdhamini yeyote kwamba chukua hela hii ujiwezesha au upige hatua, hapana. Huwa nafanya vyote, kila kitu, hata kalamu nikinunua nanunua kwa kazi zangu mwenyewe na jasho langu.
Hadi hapo ulipo nina imani kubwa kwamba direction ya movie unaiweza. Na ukiangalia kwa sasa waigizaji wanaoendelea kufanya poa sana, ni yupi ambaye unaweza kumweka namba 1?
Kwa sasa hivi siwezi kumchagua namba moja. Kwa sababu gani? Inahitaji kipengele ambacho kinaweza kuwa mashindano, unaona, kwa sababu wapo wengi wanaofanya vizuri kwenye, labda ukiniambia top 5 labda, lakini kusema kwa yule nimchague moja kwa moja namba moja ni huyu hapa bila kufanya challenge yoyote ambayo huyu anaweza kamzidi huyu, itakuwa ngumu.
Hebu tuchagulie top 5.
Ya top 5 naweza kuwataja wapo wa kiume na wa kike.
Okay.
Kwa upande wa kike naweza kumchukua Maua Tausi Dorcas. Kwa upande wa kiume naweza kumchukua Stafa mwigizaji Elocho, lakini pia yupo kijana ambaye anafanya vizuri ambaye ni Uncle G.
Okay.
Najua umuhimu wake, ingawaje watu wengi hawajampa nafasi kubwa, kwa sababu alipewa nafasi alikuwa akijisimamia peke yake, lakini Ni kama management yake na usimamizi imemwacha chini sana, lakini namjua yeye ni nani kwenye sanaa.
Na katika mikoba yako ile ya udirector, kwamba kwa sasa kutokana na hali halisi ya maigizo, ni yupi ambaye unahisi anafaa kushikilia mikoba yako ya direction?
Katika udirector Anko J ni kifaa, lakini pia yupo mtu ambaye amekuja kuja ni mkali. Unasema kudirect set ya so kushoot.
Ndio.
Anko J ni kifaa, pia yupo Jalipozi anafanya vizuri. Hao watu wawili nawapenda sana, hata nisipokuwepo ukiniambia nifanye na nani na kuagiza nenda kwa fulani, kati ya Anko J au Jalipozi.
Kwa upande wa production, hivi ni changamoto ipi iliyokugharimu kiasi kwamba ukatamani kuacha, lakini kwa sababu ya moyo ukaendelea na kazi?
Changamoto ni nyingi, labda nitaje moja kwa sababu ya muda.
Okay.
Nishawahi kuibiwa so chini ya mara mbili vifaa vyote vya kazi.
Okay.
Yeah.
Se pole sana.
Asante.
Na mpaka sasa umefikia kiwango gani au ni aina gani ya fani ambayo unashiriki moja kwa moja katika kuproduce?
Bana, mimi ni kii kubwa niseme hivyo kwa sababu mimi ni mwandishi na shoot na edit, yani nafanya vitu vingi kabisa, hata kudirect na direct kabisa.
Yeah. Mpaka sasa kipi ambacho unachokihitaji kwa mashabiki wako?
Bwana, mi nachohitaji ni heshima kwanza.
Okay.
Nachohitaji ni heshima na tujue huyu alinitangulia, naweza nikachukua kitu fulani kutoka kwake na anaweza katusaidia kuipeleka sanaa yetu tunapohitaji iende sanaa yetu.
Mara ya mwisho kuoa ni lini?
Mara ya kwanza kuoa ndio ilikuwa mara ya mwisho kuoa.
No Donat bwana, nadhani umesikia, si ndio? Ya, akakwambia kwamba mara ya kwanza kuoa ndo mara ya mwisho kuoa. Hebu tulie upate vitu vitamu sana. Ni ndani ya Mauzo Classic TV. Kijana rafiki yupo kule Erasto B